Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, siku zinazidi kuyoyoma kuelekea tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024 juu ya maandamano kuanza kufanyika, maandamano yaliyotangazwa rasmi na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mambo yanazidi kuwa mengi na kila kukicha jambo jipya linaibuka kufuatia tu chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujitokeza hadharani na kutangaza kuanza kufanya maandamano pindi ifikapo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza. Mtazamaji wetu, muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari, tunaye katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye anatujuza sasa kinachoendelea muda huu ikiwa ni siku kadhaa zimepita baada ya mwenyekiti wao Freeman Aikaeli Mbowe kujitokeza hadharani na kutangaza maandamano rasmi pindi ifikapo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024. Kabla hatujakwenda kumsikiliza JJ Mnyika ama John Mnyika, katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akitujuza kinachoendelea muda huu ikiwa ni siku kadhaa zimepita baada ya chama cha Chadema kutangaza maandamano rasmi kuanza kufanyika mwezi huu wa kwanza, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe, haujajiunga na familia yetu, hakikisha sasa una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yametokea kwa muda muafaka. Mtazamaji wangu, zimesalia siku 5 tu kuelekea tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza, siku ambayo chama cha Chadema wameitem ama wameipanga kama kuwa siku yao ya kwanza kabisa ambapo wao wataanza kufanya maandamano. Katibu mkuu wa chama cha Chadema anazungumza yafuatayo, na mnukuu hapa. Anasema, hiki ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kimesema tayari kimewasilisha barua kwa mamlaka za polisi nchini juu ya kuzijulisha maandalizi yake ya kufanyika kwa maandamano ya amani yatakayofanyika Januari 24. Katibu mkuu wa Chadema ndugu John Mnyika anaendelea kwa kusema kitovu cha maandamano hayo kitakuwa katika sehemu mbili ambazo ni katika eneo la Mbezi Mwisho hadi katika ofisi za Umoja wa Mataifa, yani United Nation, kutoka Buguruni hadi ofisi za Umoja wa Mataifa, yani UN United Nation. Aidha, Mnyika aliendelea kwa kusema ama anaendelea kwa kusema maandamano hayo yatafanyika kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi na kuhitimishwa saa 8 kamili mchana katika ofisi za UN, yani United Nation ama Umoja wa Mataifa. Mtazamaji wetu, sasa unaona chama cha Chadema bado kinaendelea kushikilia msimamo wake na sasa kinazidi kueleza jinsi ambavyo maandamano hayo yatafanyika, ingawa kunayo ile hali ambayo imezoeleka nchini kwamba wapinzani mara nyingi huwa wanazuiwa kufanya dhima zao na jeshi la polisi nchini. Lakini kwa sasa tutegemee jeshi la polisi nchini kufanya hivyo kama ambavyo limekuwa likifanya siku zote, hususan kwenye vitu kama hivi.
Tutegemee kuona jeshi la polisi likiwazuia Chadema kufanya hiki ambacho wanataka kukifanya, kwa maana kwamba maandamano. Je, itakuwa hivyo? Ingawa mpaka sasa jeshi la polisi bado halijatoa tamko lolote ama halijazungumza chochote, ambapo licha ya kupewa taarifa na chama cha Chadema wao bado hawajazungumza chochote, kitendo ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba sio kawaida ya jeshi la polisi, ambapo viongozi mbalimbali wa chama cha Chadema wamekuwa wakidai ya kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba linatoa ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba maandamano ya chama cha Chadema yanakwenda vizuri na si kuwapinga wala kuwaumiza. Haya ndiyo ambayo yanazidi kuendelea, mpenzi mtazamaji, kufuatia maandamano ambayo yamepangwa kufanyika pindi ifikapo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024, ambapo yatafanywa na chama cha Chadema pamoja na wafuasi wake ama watu mbalimbali ambao wataona ya kwamba wanaweza kushiriki maandamano hayo. Lakini siku ya leo tumepata kuona picha ambayo imeenea sana, yani picha imevuja ikimuonesha mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe akiwa katika ubalozi wa Marekani, na picha hiyo imeweza kuzua gumzo na maswali mengi sana miongoni mwa wananchi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake. Je, tutegemee nini? Je, kuna nini ambacho kimepangwa kuja kufanyika, ama ni mipango ipi ambayo Mbowe amepanga kuifanya mpaka anafikia hatua ya kwenda katika ubalozi wa Marekani, ambapo Freeman Aikaeli Mbowe ikiwa ni baada tu ya yeye kuwa amejitokeza hadharani na kutangaza maandamano. Je, kuna nini na ni kipi kitatokea? Mtazamaji wangu, hebu hakikisha kwamba una share maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Niendelee kuwasihi sana wafuatiliaji wetu, muendelee kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Asante sana kwa muda wenu na tukutane wakati mwingine.